Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari yetu, tafakari na watakatifu. Kwa siku ya leo tutatafakari, sasa ndio wakati wako, tutafakari muda. Muda ni wa muhimu sana katika wokovu wetu. Muda ni kitu ambacho huwezi kukisahau. Kwa hiyo tutatafakari kwa namna pekee ni jinsi gani tunaweza tukatumia muda wetu vizuri ambao utatusaidia kuweza kutengeneza umilele au kuweza kutengeneza utakatifu au kuweza kutengeneza kuwa karibu na Mungu. Lakini tuanze na reflection ya hadithi fupi. Kulikuwa kuna watawa watatu walikuwa wanasafiri. Walipokuwa wanasafiri wakatokewa na shetani. Shetani akawauliza, akasema, kama nikiwapa nguvu ya kubadili wakati uliopita, mngependa kubadili kitu gani? Hilo ndio shetani aliwapa hilo swali, akawaambia, kama ningewapa nguvu ya kubadili wakati uliopita, mngeweza kubadili kitu gani? Mtawa wa kwanza alikuwa anapenda mambo ya kuhubiri na mambo ya utume. Akamjibu kwa haraka haraka, akamwambia, kama ungenipa, ningepata power ya kubadilisha wakati uliopita, ningeweza kumzuia Adamu na Eva wasitende dhambi ili wasimkosee Mungu. Hilo lilikuwa jibu la mtawa wa kwanza. Mtawa wa pili akamwambia, yeye alikuwa mtawa wa pili alikuwa na huruma. Anasema ningeweza kukuzuia wewe wakati umelaaniwa na, anasema mimi kama ningepewa nguvu hizo ningemzuia wakati wewe shetani umelaaniwa na Mungu, ningekuzuia Mungu asikuweke duniani, kwa sababu kitendo cha wewe kuwepo duniani unasumbua watu, unapotosha watu. Mtawa wa tatu alikuwa yuko very simple. Akapiga magoti, akapiga ishara msalaba. Baada ya kupiga ishara msalaba, yule shetani akapiga kelele sana, akatoweka, akakimbia. Wale wawili wakamuuliza, wakamwambia, kwa nini umefanya vile? Ile mtawa wa tatu akacheka sana, akawaambia, kwanza mlifanya makosa. Anasema hata mara moja usiongee na shetani, kwa sababu shetani anapoongea na wewe nia yake ni kukupotosha. Kwa hiyo mara nyingi ukimruhusu shetani akaongea na wewe hutoki. Maana yake nini? Lazima atakushawishi, lazima atakukwaza. Kwa hiyo kosa la kwanza mlilofanya, mlikubali kuongea na shetani. Shetani anapokuja kuongea na wewe hana jema, yeye ni baba wa uongo. Akamwambia kosa la pili mlilofanya ni kwamba hakuna mtu duniani anayeweza kubadili wakati uliopita. Anaweza kubadili mambo yaliyofanyika wakati uliopita. Hilo lilikuwa ni kosa. Kwa hiyo wakati uliopita unabaki mikononi mwa Mungu. Binadamu hana uwezo wa kubadili wakati uliopita. Jambo la tatu akasema kwamba shetani alituweka mtegoni. Tuangalie muda uliopita, alafu tusahau muda wa sasa. Kwa hiyo akatuambia kwamba muda uliopita uko mikononi mwa Mungu, sio wetu. Na muda ujao vile vile hatuna uhakika nao. Muda tulionao ni sasa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tukianza na hapo kuona kwamba shetani ni mtego anaotumia kwa watu kuangalia mambo ya nyuma na watu kuangalia mbele, alafu wanasahau katikati. Kwa hiyo kitaalamu ni kwamba muda uliopo sasa ndio muda wa kwako. Sasa hivi ndio wakati wa kwako. Sasa hivi ndio wakati wa wokovu. Kwa hiyo muda tulionao sasa hivi ndio wakati wa kwetu. Jana sio yako, kesho sio yako, leo ndio ya kwako. Kwa hiyo leo ndio siku ambayo unaweza kubadili maisha yako. Leo ndio siku unaweza kutubu dhambi zako. Leo ndio unaweza kumpenda Mungu. Anza kumpenda Mungu sasa. Tutakuwa na watakatifu ambao tutakuwa na watakatifu sita. Tutakuwa na Mtakatifu Jose Maria ambao atatusaidia katika tafakari. Tutakuwa na Mtakatifu Lucia wa Fatima, tutakuwa na Mtakatifu Agustino, tutakuwa na Mtakatifu Bonaventure, tutakuwa na Mtakatifu Bernardo na tutakuwa na Mtakatifu Bernard. Tuanze na Mtakatifu Jose Maria, anatuambia nini kuhusu wakati? Jose Maria, nitanukuu. Jose Maria anasema, usisubiri kuwa mtakatifu utakapokuwa mzee, anza sasa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo watu wengi huwa wanawaza kwamba mimi bana saizi ni kijana, ujana ni maji ya moto, nitakapokuwa mzee ndio nitamrudia Mungu, nitakapokuwa mzee nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo kama swala la kumtumikia Mungu, anza kumtumikia sasa. Usisubiri kuwa mzee, kwa sababu kesho si ya kwako. Mtakatifu Lucia anasemaje? Mtakatifu Lucia wa Fatima anasema, laiti watu wangejua umilele ni kitu gani, wasingepoteza muda hata sekunde, wangefunga na kusali ili kuokoa milele na kumrudia Mungu. Maanake nini? Maanake Mtakatifu Lucia anasema kwamba umilele unatengenezwa sasa. Kwa hiyo sisi Mungu ametupa muda wa kuishi duniani ili kuweza kuprove kwamba tunampenda, lakini vile vile kuweza kutengeneza, kufanya mema ili tuweze kurithi umilele. Kwa hiyo umilele ujao unategemea sasa hivi unafanya nini. Na hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba umilele hauanzi kwenye kifo. Umilele unaanza siku tulipobatizwa. Siku ulipobatizwa ulimwahidi Mungu kwamba utakuwa mwanae. Kwa hiyo pale pale tulipobatizwa na tunapoendelea ndio tulianza umilele. Wakati mwingine shetani anatudanganya au anakupa mawazo kwamba utakapokufa au ukaribia kufa ndio utaungama, au utakaribia kufa utatenda matendo au ukiwa mzee. Lakini Lucia anatuambia kwamba thamani ya umilele ni kubwa kuliko thamani ya sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba umilele ambao Mungu ametuwekea, furaha ya milele, hailingani na muda tunaoishi hapa duniani. Muda tunaoishi duniani ni sawa na tone katika bahari ukilinganisha na umilele. Mtakatifu Agustino anatuambiaje kuhusu muda? Mtakatifu Agustino anatuambia ishi kitakatifu leo kama kwamba kesho unaenda kufa. Huyu Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba ishi kwa utakatifu wote unaojua kwa leo kana kwamba kesho utakufa. Maana yake nini? Maana yake nini? Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba muda uliopo sasa ndio muda ambao unaweza kumpendeza Mungu, ndio muda ambao unaweza kutenda matendo mema, ndio muda ambao unaweza kutimiza mission ambayo Mungu ametupa, kwa sababu hauko duniani kwa bahati mbaya, uko duniani kwa makusudi. Kila mtu Mungu amempa kusudi la kuishi hapa duniani. Muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe, je, mimi kusudi langu, mission yangu ni nini? Kwa hiyo kila mtu ana mission ambayo Mungu amempa, na kila mtu ameumbwa kwa kusudi fulani, na kila mtu ana assignment ya kufanya hapa duniani. Kwa hiyo jitahidi kutimiza wajibu wako kwa sasa, usisubiri kesho. Na vile vile usiwaze. Wakati mwingine shetani anatupa hofu ya nyuma kwamba mimi bana ni mwenye dhambi, Mungu hawezi kunisamehe, mimi nishapoteza muda wangu. Hujapoteza muda. Sekunde moja ni kubwa sana mbele ya Mungu. Sekunde moja ni kubwa sana. Sekunde moja kumwambia Yesu nakupenda, sekunde moja kumwambia Mungu nakupenda, inabadili maisha, inabadili historia ya maisha yako. Kwa hiyo sasa hivi inaweza ikabadili hata makosa uliyofanya wakati uliopita. Ukiungama leo, Mungu anakufanya mpya. Na ukifanya vizuri leo, ina maana unapata neema za kuweza kushinda kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo leo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo kama anavyotuambia Mtakatifu Agustino kwamba tuishi kitakatifu leo kama kesho tutakufa. Kwa sababu anasema nini? Anasema hivyo kwa sababu kesho hatuna uhakika nayo. Kesho si ya kwako, kesho si ya kwangu na wewe. Twende kwa Mtakatifu Bonaventure. Mtakatifu Bonaventure anazungumzaje kuhusu wakati? Mtakatifu Bonaventure anasema, tanukuu, anasema hakuna kupoteza kitu, hakuna kitu kikubwa utakachoweza kupoteza kama ni muda. Kwa nini? Anasema muda haurudi tena. Kwa Mtakatifu Bonaventure anasema hakuna jambo kubwa utakaloweza kulipoteza kama muda, kwa sababu muda haurudi tena. Lakini watu wanapoteza muda kwa kuangalia TV, hatukatai kuangalia TV, anaangalia TV muda mwingi, wanapoteza muda kwa kusengenya, wanapoteza muda kwa kupiga stori zisizofaa. Mwingine anapoteza hata muda kusema kwamba mimi bana, leo nimeamua tu ni refresh mind, masaa mawili matatu yanapotea. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapoteza muda kwa mambo mengi ambayo hayana msingi. Mtakatifu Bernardino anasemaje? Mtakatifu Bernardino anasemaje? Muda ni wa muhimu kama Mungu, kwa maana kuwa kila wakati unapotumia vizuri unammiliki Mungu. Maana yake nini? Maana yake anasema kila wakati muda ni wa muhimu kama vile Mungu. Kwa sababu gani? Muda huu tukiupoteza na Mungu tumempoteza. Maana yake anazungumza nini? Maana yake anasema kwamba muda ukiutumia vizuri kumpenda Mungu, tayari unakuwa na Mungu katika moyo wako. Lakini ukiupoteza muda katika muda ambao Mungu amekupa, usipomtumikia, usipompenda, usipotubu, vile vile umempoteza Mungu. Kwa hiyo anaweza kuambia muda ule unapotumia vizuri ni kama muda ni kama Mungu, kwa maana kwamba hajasema muda ni Mungu, lakini amesema kwamba Mungu wetu anapatikana tunapo sasa. Hapatikani jana, hapatikani kesho, anapatikana sasa. Kwa nini? Kwa sababu sasa ndio wakati uliopo. Sasa ndio wakati ambapo Mungu anakusikia. Kwa hiyo usije jana umefanya makosa jana uliyofanya, yaungame sasa hivi, yaache. Kesho huna uhakika nayo. Watu wengi walipanga mambo mazuri, lakini walikufa kabla ya kufikia yale mambo. Kwa hiyo kama sasa hivi una uwezo wa kufanya kile kitu, fanya. Kwa mfano tukisoma katika kitabu, katika Biblia, kitabu cha Lazaro, unaona tajiri alikuwa na Lazaro. Lazaro alikuwa anakula chakula anasaza, hampatii, hamsaidii yule Lazaro. Alipokufa alijutia.
Alijutia kwa nini muda alioishi hakutenda mema, na ule muda ulikwisha. Mpaka anamwambia Ibrahimu, basi kawaambia na ndugu zangu kwamba watende mema. Ibrahimu anasema kama wasipowasikia waliopo duniani manabii, basi hata watu wakitoka kuzimu hawataelewa. Ndio leo Mungu anatuambia kwamba muda unachoweza kukifanya leo kifanye leo. Waswahili wanasema liwezekanalo leo lifanyike leo, lisingoje kesho. Mtakatifu Bernard anasemaje kuhusu muda? Huyo alikuwa Mtakatifu Bernardino, huyu ni Mtakatifu Bernard. Mtakatifu Bernard anasema kwamba muda wote usiotumika kwa Mungu, muda huo umepotea. Anasema muda wote ambao usiotumika kwa Mungu, muda huo umepotea. Anasema kwa hiyo tunapoteza muda. Kwa hiyo mtu atauliza, je, ninaweza kila saa nikamsifu Mungu, nikamwabudu Mungu au nisifanye? Hapana, sio hivyo. Ni kwamba jambo jema katika maisha yetu, unapotaka kufanya jambo jema, muombe Mungu kwamba Mungu, saizi nakwenda kazini. Kama ni mwanafunzi, kabla ya kuanza kusoma, mkaribishe Mungu, mkaribishe Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu nisaidie, nafanya kazi fulani. Kwa hiyo tayari unajifunza ule muda wako unakwenda na Mungu. Unapomkabidhi ule muda, unapomkabidhi Roho Mtakatifu, utakalolifanya litakuwa na baraka ya Mungu na mkono wa Mungu. Mara nyingi tunaenda safari bila kumkabidhi Mungu. Mara nyingi tunafanya kazi yetu bila kumweka Mungu. Kwa hiyo ule muda anaposema Mtakatifu Bernard tunaupoteza. Lakini muda wako ukimshirikisha Mungu, ukamweka Mungu kwa kila jambo, ukamshirikisha Mungu, basi unakuwa muda wako hujaupoteza. Lakini vile vile pamoja na kufanya mambo mengine na kumshirikisha Mungu, jitahidi kwamba katika siku nzima walau tenga saa moja ya kuwa na Mungu. Kila siku jitahidi, tenga saa moja ya kumshukuru Mungu, ya kumwomba Mungu. Tenga saa moja ya kuweza kumuomba Mungu. Lakini vile vile kwa kila siku jitahidi kutenda mema. Kutenda mema sio kuchukua pesa na kumpa maskini. Kutenda mema maana yake ni kwamba kitu kiko ndani ya uwezo wako kifanye. Kwa mfano wewe unaweza kumsaidia mtu chakula na pesa unayo, msaidie. Mfano mtu unaweza wewe ni daktari, unaweza kutibu na mtu yuko unaona anaumwa, unaweza kumpa first aid, mpe. Kwa mfano wewe unaweza kutoa ushauri kwa mtu ambaye amekata tamaa, mshauri. Unaona? Kwa hiyo kile unachokiweza kifanye, kwa sababu itafika wakati utapata muda huo wa kufanya jambo jema. Twende katika maandiko. Maandiko matakatifu yanatuambiaje kuhusu kutumia muda wetu? Tukienda katika waraka wa Mtume Paulo kwa waraka wa pili kwa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 mstari wa 2 anasema, tanukuu, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Kwa Paulo anatuambia kwamba saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Kwa sababu kesho sio ya kwako, leo ndio ya kwako. Tukisoma vile vile katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17, anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Maana yake kwamba tunatakiwa kuomba bila kukoma, tusisubiri kesho au kesho kutwa, tuombe sawa sasa hivi. Ukienda katika Injili ya Luka sura 21 mstari wa 36, anazungumzaje kuhusu muda? Anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Yesu anatuambia kwamba tukeshe kwa kuomba ili tusije tukapotea, kwa sababu muda uliopo ndio wa kwetu. Muda uliopo ndio wa kwetu. Tukisoma twende katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 20, anasemaje mwinjili? Anasema lakini Mungu akamwambia mpumbavu, wewe usiku huu wa leo nataka roho yako, na vitu vyote vitakuwa vya nani? Tukisoma katika Injili ya Luka unaona kwamba kuna yule mtu alikusanya chakula katika maghala, akasema sasa hivi roho yangu itatulia kwa sababu sasa hivi nina akiba ya kutosha na nini. Lakini usiku huo Mungu akamwambia mpumbavu, wewe usiku huu nahitaji roho yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaweza kuwa tuna biashara zetu nzuri, tuna kazi zetu nzuri, tukasema ule muda ukatu occupy, kusema kwamba mimi bana kwa kweli ngoja nitengeneze pesa, nikitulia ndio tamwambia Mungu au tamsifu Mungu. Lakini muda wakati ambapo mafanikio yako yanaiva, ndipo wakati huo roho yako Mungu anaichukua. Mbaya zaidi unakuta hata vile ulivyotengeneza, ulivyovichuma vitaharibiwa, hakuna atakayovitengeneza. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tunapotengeneza, tunapotafuta mali tusimsahau Mungu. Twende sambamba, utafute mali na usimwache Mungu. Unatakiwa muda wote uwe na Mungu.
Mungu hakatazi kuwa na mali, ila Mungu hataki ile mali ikutangulie. Wewe unatakiwa uitangulie mali, kwamba kuna watu wema wana mali zao, lakini wanampa Mungu muda, na katika mali zao wanawasaidia maskini, na katika mali zao wanasaidia kanisa, na katika mali zao wanasaidia watu kwenye shida. Hayo ndio hicho ndicho ambacho Mungu anataka, kwa sababu wakati mwingine matajiri wengi wana asili ya uchoyo, kwa sababu sifa ya tajiri ni kuwa mchoyo. Asipokuwa mchoyo, ina maana wengi wanasema kwamba akiwa bahili ndio mali yake anaitunza. Lakini Mungu kinyume chake anasema kwamba mtu anayetoa ndiye anayembariki. Anayemtoa, anasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo tujifunze kwamba hata unapokuwa na mali, jaribu katika mali hiyo kwanza kumpa Mungu nafasi, lakini katika mali hiyo kuweza kusaidia kanisa, katika mali hiyo kuwasaidia wenye shida, na Mungu atakubariki na utakuwa unatumia wakati wako vizuri. Tukisoma katika kitabu waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 anasemaje? Anasema, walakini hamjui yatakayo kuwapo kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha utoweke. Mwisho kunukuu. Maanake Yakobo anatufunza kwamba sisi ni kama, yani tupo kama yani maanake sisi kuwepo kwetu ni kudogo sana kulinganisha na muda tutakao kufa. Kwa hiyo muda wetu ni mdogo sana, tutumie vizuri. Tukisoma katika kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 9 anasemaje? Wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kukuinua nchi na kuwarithisha uliokuwa nao. Mwisho kwamba wakati uliokubalika ni sasa, wakati huu ndio wakati wa wokovu. Lakini tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kuhusu wokovu na muda, waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39 hadi wa 30, nitanukuu, anasema, lakini ndugu, nasema hivi, muda uliobaki si mwingi, basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana. Of course Paulo aliongea wale wasio na wake kama wawe kama hawana, wakati ule walikuwa wana mateso. Kipindi kile kilikuwa kipindi cha mateso, walikuwa wanauawa sana. Kwa hiyo waliona kwamba muda ni mdogo sana wakati ule alizungumza. Lakini vile vile neno alilozungumza mpaka sasa hizi liko valid, kwamba anachozungumza kwamba Paulo kwamba muda mwingi umpe Mungu, hata kama utakuwa umeoa umeolewa, lakini jitahidi muda wa kumpa Mungu uwe naye, na jitahidi uwe na Mungu muda wote. Jitahidi usiwe adui na Mungu. Tunapozungumzia kuwa na Mungu, kuwa rafiki na Mungu, hatuzungumzii kwamba unasali kila saa, hapana. Tunazungumzia urafiki uliopo kati ya wewe na Mungu. Tunazungumzia neema ya utakaso. Maana yake ni kwamba sisi ni binadamu, tuna madhaifu na tunatenda dhambi. Lakini kwa mfano umetenda dhambi ya mauti leo, usikae nayo mwezi mzima au mwaka mzima. Mwingine anaweza kukaa na dhambi ya mauti hata mwaka, haogopi. Kumbuka kwamba dhambi moja ya mauti ukifa nayo umepotea milele. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba unapoanguka dhambini usisubiri, nenda mara moja ukaungame dhambi hiyo. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10 anasema, kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Maana mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Mhubiri anatuambia kwamba kila unachokifanya ndicho kinatengeneza mbingu yako. Yaani unachokifanya sasa hivi ndicho kinatengeneza umilele wako. Unachokifanya sasa hivi ndicho kinatengeneza utakatifu wako. Kwa hiyo kifanye sasa. Kwa sababu kama hujakimaliza sasa, kitaenda kumalizwa wakati ujao. Kwa mfano kama mtu anatenda matendo mema, akawa mdhaifu katika kutenda matendo mema, ina maana ataenda kufanya nini? Kuyalipia toharani. Kwa hiyo kwamba utakatifu wetu, utukufu wetu huko sasa hivi. Huko sasa hivi. Kwa hiyo tutende sasa hivi kwa kadri tunavyoweza na kwa nguvu zote. Kama anavyosema Mhubiri, kila unachotaka kukifanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu. Maana yake nini? Kwamba unachotakiwa wajibu wako utimize sasa hivi. Usisubiri hakuna atakaye kutimizia utakapokwenda. Unatakiwa kuutimiza sasa hivi wakati upo. Tukisoma katika Zaburi ya 95 mstari wa 8, Mzaburi anasema, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anatuambia kwamba kipindi cha Kwaresima tunakuwa tuna kipindi cha Kwaresima ambacho mtu tunahimizwa kuungama, tunahimizwa kufanya matendo mema. Lakini Hatuwezi kuungama Kwaresima tu. Maanake unaweza kuniambia kwamba Kwaresima imekwisha, ina maana tutasubiri Kwaresima mwaka kesho. Kwa hiyo uishi na dhambi hizi kuanzia sasa hivi mpaka Kwaresima mwaka kesho. Una garantii gani kwamba mwaka kesho utakuwepo? Huna garantii kwamba mwaka kesho utakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri kama mhubiri anatuambia kwamba ukiona umetenda dhambi leo, ungama leo. Usisubiri Kwaresima ya mwakani. Kwa sababu kuna mwingine anasema mimi nitasubiri labda Kwaresima. Mwingine anasema mimi nitasubiri Jumatano ya Majivu. Mwingine anasema mimi nitasubiri wakati wa Majilio. Huna garantii ya wakati wa Majilio. Garantii ulionayo ni sasa. Ndio maana Mzaburi anasema ingekuwa heri leo usikie sauti yake. Sauti yake ni ujumbe ambao unaopata leo kwamba leo jiangalie, hivi nina dhambi gani, nina kitu gani ambacho kinamkwaza Mungu, ambacho hakimpendezi Mungu? Kiangalie katika moyo wako. Kila mtu ana jambo lisilompendeza Mungu. Au kuna dhambi gani ninaogelea? Maana kuna dhambi zingine tunaogelea. Unaona, hii dhambi bana ni tamu sana. Hii dhambi mimi siungami. Taiungama mpaka nikishakuwa mzee, kwa sababu saa hizi bana itanisumbua sana. Lakini nipende kukuambia kwamba hauwezi kushinda dhambi yoyote kabla hujamuomba Mungu. Wakati mwingine ukiona una kilema au kuna dhambi ambayo unaona hii dhambi mbona siwezi, anza kumuomba Mungu. Nakupa garantii, ukimuomba Mungu na ukasali kwa bidii, hakuna dhambi ambayo inashindwa na sala. Dhambi zote tunazishinda kwa kusali. Hauwezi kushinda dhambi kama hujasali. Ina maana unaposali ni nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu ni muda mfupi, kitambo kichache tu, ile dhambi utaisahau na utashindwa, utajiuliza hivi kweli nilikuwa nafanya dhambi hii? Kwa sababu Mungu atakupa nguvu. Maanake Kristo ametuambia kwamba bila mimi hamwezi lolote. Kwa hiyo ni wakati sasa sisi kumwambia, kwa sababu ukitegemea kwa nguvu zako utabaki hapo hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, nenda kwa Kristo muombe, usitegemee nguvu zako. Tukisoma katika Injili ya Marko sura 11 mstari wa 13 hadi 14, anasema na nukuu, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Alipofikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wake. Akajibu akauambia mtini, tangu leo hata milele mtu yeyote asile matunda kwako. Maana yake nini? Maana yake Yesu anatuambia kwamba aliuona ule mtini hauzai, akaulaani, ule mti ukanyauka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu anatuambia wewe ukiwa kijana unaweza, kama una uwezo wa kutenda matendo mema, tenda sasa hivi. Kwa sababu itafika wakati utakuwa haupo, au unaweza ukaondoka kabla wakati ule ujao uliofika. Kwa hiyo tenda matendo mema sasa hivi ili uanze kupata baraka za Mungu sasa hivi. Kwa sababu utakapoanza kutenda matendo mema, Mungu atakubariki, utakwenda mpaka uzeeni. Wanasema ng'ombe anenepi mnadani. Maana yake nini? Maana yake kwamba matendo mema tunayaanza sasa hivi, struggle inaanza sasa hivi. Huwezi kusema kwamba eti mimi nikishakuwa na miaka 60 ndio nitakuwa hivi. Kwa sababu watu wengi wamekwenda na zile tabia mbaya mpaka wamekufa. Anafika katika uzeeni, tabia ile ile hawezi kuibadilisha. Kwa sababu hakuwa na matayarisho, hakuwa na utayari wa kuanza kupigana na kitu kibaya, hakuwa na utayari wa kuanza kumpenda Mungu mapema, hakuwa na utayari wa kuanza kufanya toba mapema. Kwa hiyo haitakuwa miujiza kwamba wakati ule ule ndio wafanye. Kwa hiyo Yesu anatuambia anza sasa. Ukiwa kijana anza kufanya matendo sasa hivi. Unapenda kumtangaza Kristo, anza kumtangaza sasa hivi. Kusema mimi bana I'm too young, bado mimi bana mimi nasoma. Kumtangaza Kristo sio lazima kuhubiri kama ninavyohubiri mimi. Unaweza kumtangaza Kristo kwa matendo mema. Unaweza kumtangaza Kristo kwa kuwa mfano mwema. Kwa mfano watu wanataka kutenda kitendo kibaya, wewe unaweza kuwa ukaonyesha mfano kwa kutotenda lile tendo baya. Maana kuna mob psychology. Unaona, unaweza ukaonyesha watu kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukifanya matendo mema watu watayaona. Hata wale wasiosoma Biblia watakusoma wewe. Kwa hiyo matendo mema hayategemei umri. Matendo mema hayategemei uzee. Matendo mema ni sasa hivi, kama anavyotuambia katika ule mtu wa mtini. Wewe unatakiwa kuwa na matendo mema kwa sasa hivi, sio kwa kesho, kwa sababu kesho sio yako. Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 anasemaje? Anasema ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza, na Mungu apendezwi na wapumbavu. Tekeleza ulichoahidi. Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi katika ubatizo wetu tulisema kwamba tunamkataa shetani na mambo yake yote tunayakataa. Hiyo ni ahadi au nadhiri ambayo tumempa Mungu. Lakini wakati mwingine bado tunakuwa tunafanya mazingira ya dhambi ambayo yale mazingira ya dhambi sio kama tunafanya, yani tunafanya yale mambo ambayo yanatufanya tunakuwa katika utawala wa shetani. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuyakataa yale mazingira. Kwa Kwa sababu Mungu wetu tulishamwekea ahadi. Tulimwekea ahadi katika ubatizo kwamba tutamtumikia yeye. Tulimwekea ahadi kwamba tutampenda yeye. Of course unaweza kuwa ahadi ya ubatizo ulifanya pengine na alikusaidia msimamizi wako kutamka kwamba akaweka ile ahadi, lakini kukutamkia, kukusaidia ina maana alichukua responsibility ambayo sasa hivi wewe ndio unaibeba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tulimwahidi Mungu mema, tulimwahidi Mungu kuwa watakatifu, tulimwahidi Mungu kuwa wataua, maana yake watu wake. Kwa hiyo Mungu anasubiri, anaangalia hawa watu waliniahidi katika ubatizo wao. Je, wanafanya? Je, wanatekeleza? Ni kweli tunaweza kuwa hatujatekeleza, tumedondoka, lakini sasa hivi ni wakati wa kurudia ahadi yako kwamba mimi namkataa shetani na mambo yake yote. Kwa hiyo kuna kila mtu anajua kilema chake, kila mtu anajua udhaifu wake. Haiwezi kutokea mara moja kwamba umeacha ile dhambi au umeacha kile kilema, lakini ukianza kumwambia Mungu, Mungu nakupenda, nina kikwazo ABC kinanizuia nisifanye mambo mabaya. Mungu kimruhusu na Roho Mtakatifu kimruhusu kwamba nina jambo baya, naomba unisaidie, dakika moja Mungu atakupa nguvu na lile jambo au tendo baya au njia mbaya utaiacha. Lakini kwanza umwambie, kwanza umwambie. Mungu anasubiri umwambie, umpe ruhusa, kwa sababu Mungu ametupa uhuru, sisi sio maroboti. Kwa hiyo Mungu hatuwezi kufanya, hata Mungu akitupa nguvu za namna gani, kama hatujakubali hatuwezi kufanya. Kwa hiyo ni vizuri tukakubali. Mwambie leo Mungu, mimi nakupenda, lakini na kikwazo ABCD. Mungu atakushushia Roho Mtakatifu, Mungu atakushushia baraka na utaona hicho kikwazo kitaondoka. Kwa hiyo ni sasa hivi kumrudia Mungu na kumwambia hicho kikwazo. Na shetani mara nyingi hapotezi muda kutujaribu. Shetani anatujaribu usiku na mchana, halali. Kila dakika anawaza mbinu ya kukuangusha. Sisi tunapoteza muda sana, lakini yeye hapotezi muda, kwa sababu shetani anajua muda wako au muda wangu ni mdogo sana duniani. Kwa hiyo anatumia kila dakika anayoweza akuangushe. Tunasoma hayo katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 12. Anasemaje? Kwa sababu hiyo furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu, lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobaki ni mfupi. Mwisho wa kunukuu. Muda wa shetani ni mfupi. Kwa hiyo anahakikisha kwamba hawezi kwenda jehanamu peke yake, hawezi kuteseka peke yake, anataka kwenda na kundi la watu. Na shetani akija kukujaribu anakuja kwa nia nzuri. Wanasema wataalamu wa Biblia kwamba shetani tutamuona katika ubaya wake tukienda jehanamu, lakini ukiwa duniani anakuja na sura nzuri kabisa. Lakini kama wewe unampenda Yesu, unamwomba Roho Mtakatifu na ukimsikiliza sauti ya Mungu na sauti yake, atakuonyesha hila za shetani, atakuonyesha mitego ya shetani. Lakini wakati mwingine tunakuwa tunaanguka dhambini kwa sababu hatumkaribishi Roho Mtakatifu, hatusali, hatuna mapendo kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tunampa shetani nafasi. Na kama tulivyosoma kwamba shetani anapenda kutujaribu muda wote, kutuangusha muda wote. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kusali, wakati sasa wa kumkataa shetani na kumwambia Mungu, mimi namkataa shetani. Unapomwambia Mungu namkataa shetani, atakupa nguvu za kumfukuza shetani. Shetani afukuzwi kama wewe hujataka kumfukuza. Tukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 22 anasema kwani mimi sijui kujipendekeza, au muumba wangu angeniondoa upesi. Mwisho wa kunukuu. Maana yake ni kwamba Ayubu anachozungumza kwamba muda wetu hauna garantii. Mungu anaweza katuchukua muda wote. Kwa hiyo tujifunze kuungama mara kwa mara. Sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya upatanisho ambayo inatufanya tunakuwa watoto wa Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 12, Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 35, Yesu anasema, basi akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni sasa maadamu mnayo nuru, hiyo giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Mwisho kunukuu. Maana yake nini? Kristo anatuambia tuanze kuact sasa, kwa sababu giza, anachozungumza giza kwamba uovu utakuja kutuweza, lakini tunatakiwa sasa hivi kuanza kutembea katika nuru. Tusisubiri baadaye, kwa sababu tukikaa gizani hatujui tuendako, tutapotea. Maana yake nini? Kwamba ni vizuri tuishi katika nuru ya Mungu. Tukiishi katika nuru ya Mungu tunakuwa salama, lakini tukiishi gizani tutajisikia tumeshapotea na mwisho tumeshakufa na kupoteza uhalali wetu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na kukaa katika nuru. Kukaa katika nuru ni kukaa katika sala, kukesha katika sala, kukesha na Bwana ndio kukaa katika nuru. Lakini kama hatusali, ina maana tunakaa katika giza. Kama tuende matendo mema, tunakaa katika giza, na wakati mwingine tutapotea, hatujui, tutakuwa hatujui tunapokwenda. Tukisoma vile vile waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10 anasema, tano kuu, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote na hasa jamaa waaminio. Mwisho kunukuu. Watu wengi wanapoteza fadhila ya kutenda matendo mema. Ana nafasi ya kumsaidia mtu amsaidii, na wakati ule anataka kumsaidia yule mtu, pengine yule mtu ameshakufa au yule mtu ameshaondoka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anakupa nafasi kwamba muda huu unaweza kumsaidia fulani, msaidie ule muda, usingoje kesho. Watu wengi wameshindwa kutenda matendo mema kwa sababu walipoteza muda wao. Tukisoma katika kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 16, anasema tano kuu, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Maana nini? Maana anatuambia kwamba kukomboa wakati ni kuhakikisha kwamba tunampenda Mungu right now, hatusubiri right now, kwa sababu kesho sio ya kwetu na jana imekwisha pita. Na mpendwa mtazamaji, nipende kukuambia kwamba Mungu wetu yuko tayari. Maana yake anasema, tazama mimi nasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi. Maana yake nini? Kwamba Mungu, mioyo yetu ni mioyo ambayo ina kitasa ndani. Ina maana Kristo unamfungulia mlango, si yeye anafungua, wewe ndio unafungua. Na wewe unafungua sasa. Sasa triki ambayo katika akili zetu tunasema mtu anakuambia mimi nampenda Mungu, lakini sasa hivi bana sijisikii, mpaka nitakapojisikia. Swala la Mungu halina hisia. Swala la Mungu ni maamuzi. Maamuzi. Amua leo, usisubiri hisia zako zikakwambia. Kwa sababu feelings itakwambia leo mimi najisikia kulala, leo najisikia kucheza dansi, leo najisikia kucheza mpira, sio vibaya, leo najisikia kutalii. Unaona, hisia ndizo zinazo tuambie vitu, lakini swala la kumpenda Mungu ni uamuzi kwamba mimi nampenda Mungu leo. Utakapompenda Mungu, basi Mungu na yeye atachukua maisha yako. Na tukumbuke kwamba unapompenda Mungu, Mungu vile vile atajishughulisha na mambo yako. Atakusaidia. Atakusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine mtu tunakuwa tunaona kwamba mimi bana sina muda. Sina muda wa kufanya hivi na biashara zangu. Lakini utakapoanza kumpenda Mungu, utakapoanza kumsikiliza Mungu, Mungu atachukua ownership ya biashara zako, atachukua ownership ya kazi yako, atachukua ownership ya familia yako, atachukua ownership ya kazi zako, atachukua ownership ya shughuli zako. Kwa hiyo anza leo, anza sasa, amua. Utakapoamua yeye ataendeleza. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwa udhaifu, udhaifu usikutishe, lakini utakapoamua Mungu atakamilisha yote, kwa sababu yeye ni mwezaji. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Anza kusali leo, usisubiri kesho. Vivo Christus.